Naenda.
Yep.
Sawa. Bana, pole kwanza kwa msiba.
Bwana asante ndugu yangu.
Nataka nifahamu msiba wa Pembe ulipokea ukiwa wapi?
Mimi bwana kwa kweli nilikuwa niko barabarani tuna drive. Kwa kuniambia wa kwanza alikuwa ni wife. Kuniambia naye taarifa zilikuwa za kweli, nikamwambia taarifa gani? Ananiambia kuna taarifa inasemekana mzee Pembe amefariki. Nikamwambia mimi bwana kwa kweli sasa hivi watu nani na nani wameposti. Watu naona waposti posti mbaya. Sipenda kukurupuka. Kweli kuingia nimeona Lake Kigosi kaposti, nimeona Chuchu kaposti, kana nikamwambia hii kweli.
Pengine chanzo cha kifo chake unafahamu ni nini?
Mimi sijui. Sijui kwanza mzee yenyewe sijaona naye muda sana.
Una muda gani hujaonana naye?
Miaka mingi sana.
Nafika miaka 10.
10 sidhani. Ila ni muda, yani sijaona naye muda. 10 sidhani.
Sawa. Nataka nijue kitu gani ambacho unaenda kumwenzi hapa.
Yaani uwepo wake tu. Yule mzee ana ladha yake, marungu yale. Umeona bwana, mimi namuonea huruma Senga maana ndio alikuwa anakapo naye.
Okay.
Mzee Senga. Kwa marungu style yake ile.
DJ.
Ya salala, yani vitu viko vingi.
Ndugu waandishi wa habari,
Yeah.
ndugu waandishi wa habari, tunaomba kama mnahitaji mahojiano na wasanii na wageni waalikwa, tafadhali tunaomba mtumie eneo hili hapa kwenye banda letu la Gema, itakuwa vizuri zaidi na itakuwa afya zaidi.
Okay, sawa. Nataka nikuulize kitu kimoja. Jana nilifuatilia tuzo kwa umakini zaidi. Sawa. Miongoni mwa story kubwa ambayo watu wengi wamekuwa excited
Waandishi wa habari ambao mnafanya interviews mbalimbali, tafadhali tunaomba tutumie eneo hili hapa kwenye banda la Gema, itakuwa afya zaidi.
kumuona Malaika kumchukulia tuzo Harmonize. Watu wanasema kumbe ile likapo, na last time nilifanya interview na yeye ukasema kwamba humtambui Malaika ni nani, akija kuleta ndale
DJ.
Narudia tena simtambui.
Malaika umjue.
Simjui.
Lakini umeona akambebea Harmonize tuzo jana.
Bwana yule ni Mwijaku tukafanya vile. Mwijaku sana anagawana na Malaika. Mimi ndo nakwambia kweli. Yaani Mwijaku anagawana na Malaika ili Malaika aweke karibu na Harmonize. Kwa hiyo Mwijaku anatumia nguvu kubwa sana ili amweke Harmonize karibu na Malaika. Hiyo kitu ngumu. Yaani nakupokea kama nani sasa? Sisi mbona timu Konde yenyewe tuko busy na mambo yetu. Na Yanga mdau ndio ishashinda tena hapo. Tuna furaha zetu zingine kabisa. Unakuja kusikia mtu katuharibia furaha tukaona mache tuna mambo yake. Ila hawako kapo na wala sio kapo.
So ni hujuma za Mwijaku sasa.
Hiyo ni Mwijaku kashavuta chake. Mwijaku apenda hela, kichwa mviringo sio anaitwa. Yeah. Kichwa mviringo sijui.
Akishapokea kila kitu kinakuwa
Basi, yeah. Lakini sasa tuone atampaje hiyo tuzo.
nampelekea.
Ampelekea anaweza kuingia kule, mama la mama yupo.
Nani mama na mama nani?
Umjui.
Kajala.
Sasa kumbe nini?
Mama P.
Ndio huyo huyo. Hawezi kwenda kule.
Lakini wanasema kama Malaika ni wa moto bwana.
Hata kama akiwa moto kule atapoa. Aende basi na hilo tuzo, aende kwa Konde.
Tunampelekea leo.
Haya, aende tuone. Pelekee tumuone, aone.
Kwa Mwijaku ametaka tu kutrend na Malaika.
Ndo hivyo. Atajua mwenyewe bwana, achana naye.
Lakini unaona mdogo wako Marioo Wajina.
Leo muona bwana, kama msanii bora, wasanii bora wamekuwa wawili wawili kwa mwaka. Wa kiume wako wawili, wa kike wako wawili.
Lakini si ndio sawa?
Yeah, iko hivyo.
Si ndio vizuri?
Kuhusu
Wasanii wa mwaka kuwa wawili.
mimi sijaonaga duniani hivyo wasanii bora wanakuwa wawili.
Wewe umezoea kuona vipi?
Niambie hata hizo tuzo wanazozigombania wao huko za Ulaya, kwa sababu kuna msanii anakuambia msanii bora, msanii bora, msanii bora kwa mwaka.
Sasa sisi tumeanza ubunifu.
Kwa hiyo ndio ubunifu wetu. Basi inawezekana kama ubunifu wetu ongela.
Labda inawezekana labda msanii bora wa mwaka kwenye level international Tanzania na mwingine ni local. So inawezekana labda umedefine hivyo.
Tuzo zenyewe local.
Niva.
Tuzo zenyewe local. Kwa hiyo kama ziko local na hivyo mmoja local, basi tuzo zenyewe kwanza local.
Niva taratibu bwana.
Sasa ndio nakwambia international iko vile.
Inawezekana Diamond labda ni msanii bora wa kiume kwenye level zote za ujumla international na local. Alafu and then Marioo ni msanii bora wa mwaka kwa Tanzania local.
Kumbe ndo amebuni hivyo.
Inawezekana labda ikawa ni hivyo, sina uhakika.
Kwa hiyo pia kuna mwaka local na kuna mwaka international pia.
Inawezekana kuna watu, kuna wasanii wamefanya vizuri.
Kwa hiyo 24 na 25 msanii, yani mwaka local pia tuseme hivyo. Sio wabunifu. Wamevulunda bwana, usiwatetee, wamevulunda.
Niva.
Wamevulunda. Mimi siwezi kuziongelea zile tuzo kwa sababu mimi siimbi. Mimi na furaha yangu, Yanga imeshapiga mtu kimoja, wamejifunga wenyewe kupitia Max Nzengeli, ngome kutoka kwa Chama, kipao Spider, kawa Spider Woman kutoka katika Spider-Man. Sisi tunaongoza na pointi 3 tayari. Tumechukua kwa mtani. Ama mambo ni tuzo tuzo hayo. Kawafuata kina Diamond, sio kina nani wako, kina Mario, kina Chino, maana mani wapo.
Mimi niuliza mambo ya Yanga na furaha nilokuwa nayo jana hadi leo mpaka sauti imekauka.
Wewe ulikuwa unataka nani awe msanii bora wa mwaka?
Sio mimi sijui, mimi sio jaji.
Kati ya Marioo na Diamond nani alikuwa na deserve?
Yoyote ambayo unaona majaji yanafaa basi. Lakini tunakuelekea ubunifu wetu, tutaanza kuishi mwanamke mmoja analoa na watu wawili.
Ah, Niva.
Bwana,
Niva.
bwana, si ndio ubunifu? Mimi niko busy na vitu vyangu vingi mzee.
Sawa, tumalizie. Kwa hiyo Kajala na Harmonize ni wapenzi kweli?
Wapenzi. Unabisha?
Sawa, lakini kuna story bwana, malalamiko. Ibla alikuwa anasema hivi kwamba Poshi alikuwa itikisa salamu yake. Kama Poshi alikuwa ni kisirani sana.
Waandishi, tunaomba interview tufanyie eneo hili
Interview ishaisha.
Sikia, ni kweli?
hapa la
Interview ishaisha.
Lakini Poshi alikuwa kisirani kweli?
bango ambalo kabisa
Ishaisha.
Ulivyokuwa unamuona?
yetu.
Ishaisha interview.